Freeman watu wanamheshimu sana. Problem yake ni kwamba ule uwezo wake wa kuchagulika nje ya chama sio mkubwa.
Sio mkubwa,
Kuna tena disconnect nyingine kwamba imetokea bahati mbaya kwa Chadema kwamba kuna mtu ni maarufu nje ya chama, kwenye chama hana hiyo nguvu, na kuna mtu ana nguvu kwenye chama, nje ya chama hana hiyo nguvu.
hana hiyo nguvu kwenye chama.
Hiyo haikutakiwa kuwa namna hiyo.
Hapo hapo,
Yes.
kwa nini huyu ni maarufu nje lakini ndani hana nguvu? Ni kwa nini huyu ndani ndio ana nguvu, nje hana nguvu?
Asante sana John. Swali lingine ambalo linahitaji maelezo ya dakika 2-3.
Ndio
Tundu Lissu miaka 10 iliyopita asingeweza kushindana na Freeman Mbowe. Miaka 10 mpaka 2014, 2015. Mwaka 2017 lilitokea tukio baya kwa Tundu Lissu baada ya kushambuliwa kwa risasi na tukio baya kabisa kwenye historia ya upinzani hapa Tanzania, vyama vingi. Na lile tukio lilibadilisha maisha ya kisiasa ya Tundu Lissu. Akawa tena sio mwanasiasa wa kawaida, akawa tunaita mwanasiasa wa kitaifa, national figure tangu 2017.
national figure
Na vitu vile vilitokea. Kwanza, wale watu ambao walikuwa wanampenda Lissu tangu mwanzo walizidi kumpenda.
waliongeza mahaba,
Yes, mahaba. Na wale watu ambao mwanzoni walikuwa wanamuona Lissu kama troublemaker wakaanza kumrespect, lakini kuna ile huruma, sympathy kwa Tundu Lissu.
sympathy.
Kwa hiyo Lissu ikabadilika. Lakini mwaka 2020 kwenye uchaguzi wa wakati ule Chadema ikampitisha Tundu Lissu kuwa mgombea urais. Na kwenye historia ya siasa zetu za Kiafrika, mtu anayegombea urais huwa ni mwenyekiti au kiongozi wa kile chama. Hii nafasi sio ambayo anagombea kila mtu. Kwa hiyo hata ACT Wazalendo wanaweza wakasema 2015 walisimamisha marehemu, sasa hivi marehemu Anna Mghwira, sio kwa sababu chama kijua kinaenda kushinda ule uchaguzi, lakini normally anayesimamia, anayegombea mwenyekiti ni mwenyekiti au kiongozi wa chama.
Mama Mghwira,
Chadema peke yake 2010, 2005 aligombea Mbowe, ambao sidhani kama alikuwa amejiandaa kushinda. Nadhani aligombea kwa sababu alikuwa mwenyekiti na kitamaduni zetu mwenyekiti ndo anagombea. 2010 ilitokea kwenye chama kukawa kuna mwanasiasa alikuwa na ushawishi nje ya chama kuliko Mbowe, katibu mkuu Dr.
katibu mkuu,
Wilbrod Slaa. Mbowe akakubali Slaa agombee, na Slaa alikuwa anajiandaa kugombea 2015 kwa sababu mpaka 2015 Dr. Slaa alikuwa ni mwanasiasa mashuhuri nje ya Chadema kuliko mwenyekiti wake. Kwenye kura za ndani ya Chadema Slaa asingeweza kumpita Mbowe, lakini nje ya Chadema Slaa alikuwa anaonekana anapigiwa kura.
yes, ndio
Kwa 2015 Mbowe tena akamruhusu Edward Lowassa, Mwenyezi Mungu amlaze mapema peponi, awanie urais. Lakini ndani ya Chadema Edward Lowassa asingeweza kushindania kwenye urais, kwenye mwenyekiti na dhidi ya Freeman na akashindwa.
kushindana dhidi ya Freeman
Lakini nje ya chama busara ya Chadema ikasema huyu kwenye election atatusaidia, na aliwasaidia sana.
atatusaidia
2020 chama kikaona tena mwanasiasa ambaye alikuwa popular nje ya chama alikuwa tena ni Tundu Lissu, wala sio Freeman Mbowe.
nje ya chama. Yes,
Kwa hiyo Freeman Mbowe ana bahati mbaya, ni mwanasiasa ambaye anaheshimika, lakini sio mwanasiasa anayependeka. Na kupendeka, yes, nje ya chama, yani nje ya chama, nje ya chama.
hapo unazungumza nje ya chama au in general?
Na hata yani Freeman watu wanamheshimu sana. Problem yake ni kwamba ule uwezo wake wa kuchagulika nje ya chama sio mkubwa.
Sio mkubwa.
Kwa hiyo sasa hivi kwa mfano, yes.
Sasa tukisema nje ya chama ni ngumu kuchagulika kwa sababu labda hawezi hawezi kutengeneza hiyo mifumo ya kuchagulika, sababu ndani ya chama anaweza kusema kwamba
Yes. Hapana, kuna wanasiasa wa aina nne, John.
ndio
Kuna wanasiasa ambao wanaheshimika na kupendwa, sio wengi, wachache sana. Mtu kama baba wa taifa, watu wanamheshimu, watu wanampenda, wako tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Kuna wanasiasa ambao wanapendwa, wanaheshimika, lakini hawapendeki.
hawapendeki, hawapendwi,
Na sio kwamba anachukiwa, ni kwamba hawezi kuwa vipenzi, huwa hawateki nyoyo za watu.
ndio.
Alafu kundi la pili, kundi la tatu, kuna wanasiasa ambao Hawaheshimiki lakini wanapendwa.
Wanapendwa.
Yaani mtu anatamani amsikilize, lakini ukisema bwana agombee urais, unasema urais hapana.
Amsikilize.
Wewe tunampenda ndio, lakini urais.
Hapana.
Na niseme ukweli, mpaka mwaka 2015 Tundu Lissu watu wengi walikuwa wanampenda akisema wabungeni, lakini watu wengi huko bwana Lissu bwana wewe rais, sasa bwana urais Lissu hapana, yule hatari. Lakini ilibadilika 2017. Kwa hiyo hilo kundi la tatu, watu ambao wanapendwa lakini watu wana wasiwasi. Alafu kuna kundi la nne, wapo wanasiasa hawaheshimiki wala hawapendwi, lakini wapo kwenye siasa.
Hawapendwi. Wapi?
Hilo kundi pia lipo.
Ndio.
Mbowe yuko kwenye hili kundi la pili, ni wanachama wanasiasa ambao wanaheshimika, lakini bahati mbaya sio mashuhuri kiasi kwamba akienda kwenye ballot, yaani hata weke system gani, ni kwamba ndivyo alivyo.
Ndio. Ndio.
Na kuna wanachama wengine, kuna watu wengine ambao kwenye ballot wanafanya vizuri, lakini ingawa kwenye kuheshimika inawezekana sio sana, lakini kwenye kura wanapewa.
Anafanya vizuri.
Ndio sababu siku hizi kuna aka ka phenomenon kajitokeza, unakuta kiongozi kama Senegal, rais mpya na miaka 30 na kitu,
Ndio.
sio kwamba watu wanampenda, lakini watu wakifikia hatua ya kuchoka, chama ambacho kiko madarakani, wakichoka serikali ambayo iko madarakani, wanaweza kumpa mtu yote tu wanamtaka.
Ndio. Tuwe wote tunampa.
Lakini ukichagua mtu ambaye tayari anajulikana, ndio maana hata Uganda mtu kama Bobi Wine miaka 10 15 iliyopita alikuwa mwanamuziki, anaandikwa anavuta vitu vibaya na nini, lakini ndio sio sawa, ndio huyo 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 sasa ndio kwa hiyo unachohitaji tu uwe mashuhuri.
Ndio. Huyo huyo sisi ndo tunamtaka. Huyo mashuhuri.
Ukishakuwa mashuhuri na hii social media ambayo iko sasa hivi ndio. Kwa hiyo katika hali ya kawaida ilibidi Chadema iwe ina mwenyekiti ambaye anapendwa na anakwenda kwenye ballot.
Anakwenda kwenye ballot.
Bahati mbaya ambayo imejitokeza kwa Chadema ni kwamba wamekuwa na mwenyekiti ambaye mara zote wanampenda, wanamheshimu, wanamkubali, lakini wenyewe wanajua kwamba kwenye ballot hatushindi tukiwa naye.
Wanampenda. Ndio. Ndio. Kwenye ballot ya.
Wao wenyewe wanajua Chadema, na ndio sababu hakuwa kuna mtu alikuwa anabisha alivyoenda Slaa, alivyoenda Lowassa na Lissu alivyoenda, hakuna anabisha.
Ndio. Yes, alivyoenda Lissu.
Yaani wenyewe wanajua.
Ndio.
Na ndio sababu mimi nimeandika article John wiki moja mbili iliyopita kwenye gazeti. Nikasema nafikiri wakati mzuri kuliko wote kwa Freeman Mbowe kuachia ngazi chama ilikuwa ni baada ya uchaguzi wa mwaka 2015 kwa sababu kubwa mbili.
Ndio. Ndio. Ndio.
La kwanza, wao Chadema walikuwa wamesimamia siasa za ufisadi mpaka 2015, kupinga ufisadi, na alama yao kubwa ya kupinga ufisadi wakati huo ilikuwa ni Edward Lowassa.
Ndio. Yes. Edward Lowassa
Wakamkubalia Lowassa kuwa mwenyekiti wa Chadema, kuwa mgombea, sio mwenyekiti, kuwa mgombea wa chama chao, alama yao ya chama, mtu ambaye alikuwa anamsema miaka yote.
kuwa mgombea. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kukubali Lowassa awe mgombea, ilibidi Mbowe aseme ile Chadema ile ya kwangu tunamwachia sasa, AW wamlazimishe Edward Lowassa kuwa mwenyekiti wa Chadema, halafu Mbowe awe pengine katibu mkuu wa chama.
Mgombea ile Edward Lowassa mwenyekiti.
Kumbe chama bado wanakishika, lakini kuna mwelekeo ambao ingekubali chama kuadapt, kuchukua watu wengine na wageni wengine pia kujiona hapa tuko sehemu salama, tumeingia.
Ndio. Ndio. Tuko nyumbani.
Lakini hiyo kitu haikufanyika.
Haikufanyika.
Kwa hiyo matokeo yake kutoka 2015 2020 chama ikajikuta katika namna ambayo hakiwezi tena kusema ufisadi,
Ufisadi.
kwa sababu kwanza watawaambia mgombea wenu yes, mnapiga, alafu kadi mgombea wa Chama cha Mapinduzi akawa yeye ndo anaweza akausema ufisadi, kuusema kuliko nyinyi ambao unafanya, na bado yeye ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama wakati huo.
Yes. Anaweza kusema ufisadi.
Na Mbowe kuchukua katibu mkuu wakati ule, Lowassa kwa umri wake na afya yake ilivyokuwa, ulikuwa unaona huko mbele ya safari Mbowe angeweza sana kuomba mwenyekiti, na angesema CV yangu mimi ni kwamba mwaka 2015 nilikiongoza chama kupata kura nyingi kuliko katika wakati mwingine wowote kwenye historia, na watu wangekuwa wameshasahau ile kubadilisha ndege angani kuliko gia angani kutoka 2015.
Huu mkumbo mwenyekiti chama wote kwa kutokea gia angani.
Na mtu kwa katibu mkuu kurudi kwenye cheo cha mwenyekiti sio jambo la ajabu. Nikatoa mfano nikasema hata Putin alikuwa rais, kuna wakati akawa makamu akamwachia Dmitry Medvedev aongoze, afu baadaye tena akarudi.
Ndio. Akaja akawa waziri mkuu. Ndio. Yes, yes. Akarudi.
Unaona? Kwa hiyo angeweza kuwa katibu mkuu. Sasa hivi angekuja tena, na sidhani hata kama Lissu sasa hivi angesema bwana nitakuachia Freeman.
Ndakuachia.
Kwa hiyo time ambayo Mbowe alitakiwa kuachia ilikuwa wakati ule. Sasa hivi amechelewa, na matokeo yake yamejengeka mazingira ambako chama kina two centers of power.
Yes.
Kuna kiongozi mmoja ambaye ana nguvu nje ya chama, kuna kiongozi mmoja ana nguvu ndani ya chama. Na tatizo kubwa zaidi ni kwamba zamani wakati Chadema na mtu ambaye ana nguvu nje, mwingine ana nguvu ndani, hawakuwa wanakinzana kwa sababu Slaa alikuwa katibu mkuu, ana nafasi yake kwenye chama, na Lowassa aliye yes, kwanza Mbowe alikuwa mwenyekiti, Slaa ana nguvu nje ya chama, lakini alikuwa na position kwa maana katibu mkuu kwenye chama.
Ndio. Ndani. Yes. Ndio. Nani, no, Mbowe mwenyekiti kwa katibu mkuu.
Kwa hiyo hawakuwa wanagombana.
Yes.
2015 Lowassa hakuwa na shida na nafasi ya Chadema.
Yes. Ndio.
Nafikiri baada ya uchaguzi labda Lowassa alikuwa anataka nafasi Chadema.
Ndio. Ndio.
Nadhani hiyo ikaja kuleta shida sasa na Mbowe tumweke wapi na nini, wakashindwa kumaccommodate.
Yes.
Hata waziri mkuu Sumaye wakashindwa pia kumaccommodate mpaka akaondoka nje ya chama.
Accommodate.
Sasa imejengwa mazingira, kuna watu wawili, mmoja ana nguvu nje ya chama na ndani, mwingine ana nguvu ndani ya chama, na sasa wote wanagombania position kwenye chama, ambao situation ambayo haikuwahi kutokea huko nyuma.
Nje ya chama moja. Na ni position ni moja na anatakiwa mtu mmoja.
Mmoja.
Sasa swali langu mimi hapa, wanaopiga kura si ni walio kwenye chama?
Yes.
Kwa hiyo automatically yule mwenye nguvu ndani ya chama si ana nafasi ya kushinda?
Ndio, ndio.
Kuna hofu gani?
Sasa hapa John, ndo kuna jambo ambalo nimewahi kuandika makala na kitu ambacho nimkosoa Lissu ni kwamba imefikaje kwenye situation ambayo amelazimika kuwania wenyekiti katika sehemu ambayo anajua atashindwa, kwa sababu kwenye ballot hawezi kushinda.
Ndio. Wenyekiti. Ndio. Ndio.
Mbowe amejiandaa. Kwa nini unakwenda kwenye vita ambayo unajua hautashinda?
Unashinda. Ndio.
Kwa hiyo ilitakiwa itafutwe namna, na mpaka nasema pengine Lissu uamuzi wa kugombea wenyekiti umekuja baadaye sana, haikuwa strategic tangu mwanzo kwamba atagombea labda miaka moja au miwili nyuma kujiandaa, kwa sababu pia kuingia kwenye vita ambayo unajua unakwenda kushindwa pia sio strategy nzuri kwenye vita.
Ndio. Atagombea.
Unatakiwa usubiri moment ambayo ingejitokeza. Na hizi kwenye siasa, unajua John, siasa ni moments. Yaani kuna wakati ambao ungefika Freeman Mbowe mwenyewe angesema Lissu chukua.
Hiyo lini?
Kwenye siasa John, wanasema kwenye siasa wiki moja ni muda mrefu sana. Inaweza kuwa wiki moja, inaweza kuwa mwaka mmoja, inaweza kuwa miaka mitano, kwa sababu point ya kuingia, yes, nimezisikiliza zote.
Umesikiliza hoja za Lissu? Zile hoja zinasubiri, zinataka kusubiri.
Zinasubiri, zinasubiri. Problem kubwa John ambayo tunayo, ubaya wowote wa chama, changamoto zote za chama, kama ulikuwa makamu mwenyekiti, wewe ni part and parcel ya vyote unavyosema, vyote unavyosema.
Ndio. Ndio. And the parcel of that.
Hakuna, ndo maana mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Kila kitu ambacho ni kasoro unatakiwa wewe binafsi unakuwa sehemu ya mazuri na mabaya.